Imenilemea kusoma. Sijui kama unaweza kusaidia.
Nitajaribu niwezavyo.
Hebu jaribu, mimi imenilemea.
Anasema barua, mimi na sida kapi ni kuwa nimeandikwa mahali lakini sita kapi ni kuwa nimeandikwa mahali lakini sita pipi ya kina ya tajiri alikuwa ananipenda kushinda bwana yake.
Na shita kapi.
Siku huyo mse wake akuja akatoka, ilipiti aniyite kwa nyumba yake usiku, nilala na yeye. Please nisaidie nifane aje niite kape letu. Barua please, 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 Alex na Awilo nisaidie yetu, niko na stress juu ya hii story, niite Kapele. Huyu ni ndugu ya Dickson kabisa, ndugu ya Dickson kabisa kabisa, ameandika kabisa.
Huyu ni ndugu kutoka ndani kabisa Oshako kule. Niko nayo katika line ya simu. Kapele.
Yes.
Vipi papa?
Salama sana.
Sasa Kapele, kunaendaje bwana?
Ujue sasa Awilo. Ujue mimi kijana
Wewe ni kijana kabisa.
bado sijaoa lakini
Una miaka ngapi?
and now niko na 25.
Okay.
25.
Yeah. Na hapo nikiwa nimeandikwa nilikuwa na 18.
18.
Okay. Oh, kwa hivyo umefanya kazi hapo miaka 7.
Yeah.
Okay.
So bibi okay, ni mahali penye najua hata nikidhani wananijua vizuri. Najua hata wakisikia sauti ni kama wananitambua.
Yeah.
Okay.
So hapo mahali kuna kuka kijana sasa yo bibi alikuja akatoka na mamake akaenda Nairobi.
All right.
So kutoka kwenda Nairobi si ni mchana.
Ni mchana.
Yeah. So mi nikafanya shughuli yangu tu mchana, hiyo mchana nikaona usiku imefika, kulikuwa na ka matanga mahali,
Ukasema uende kwa matanga.
nikaenda kwa matanga usiku.
Ero.
Usiku nikapata simu nikiwa tu kwa matanga hapo, akaniambia uko wapi?
Okay.
Nikamwambia niko kwa matanga huku juu, ni karibu.
Nani amekupigia saa hiyo?
Sasa hiyo ni bibi ya huyo kijana, bibi ya huyo kijana huyo mama wa tajiri,
Okay. Bibi ya mdosi.
bibi ya kijana, bibi ya kijana ya.
Oh, bibi ya mtoto wa tajiri akakupigia.
Ya. Akanipigia simu usiku, ilikuwa kitu saa 5 inaelekea saa 6.
Okay.
Akaniambia uko wapi punda? Ujue sasa alimaanisha ani ili nikuja haraka, juu maana angeniambia kuja huku nyumbani na kuhitaji singeenda.
Oh, alikuambia ni kama ni emergency.
Akaniambia kuna punda imekata kamba imeenda kwa jirani inasumbua huko.
Wewe mbio
Sasa mimi ndio huyo mbio
kutoka kwa matanga
kutoka kwa matanga naenda kuangalia
kutafuta punda.
ya kutafuta punda.
Okay.
Iliyonikuta pale si punda ilikuwa inaenda kuangaliwa.
Oh.
So kufika hapo akaniambia by the way niko na shughuli emergency hapa nyumbani, kuja ufanye nini unisaidie.
Okay.
Mimi kuenda akaniambia hakuna issue mbaya yenye kumbe alikuwa kwa harakati ile ya kutaka mzee wake, lakini mzee wake hakukua.
Imefa. Oh, alikuwa na maanjam ya kimapenzi ya mwili.
Yeah.
Lakini mzee hakuwa.
Na mzee hakukua. Mzee alienda na akalala Nairobi, sasa akarudi kesho yake.
Oh.
Sasa kesho yake si mimi, sasa si kesho yake mimi sasa nikapata
Mbona
Ay!
ngoja. Mbona umefika kesho haraka hivyo? Ai wewe unaingiaje kwa room ya huyu binti na unafika kesho?
Yeah.
Ngoja. Umesema alikuwa na mahanjam ya kutaka mzee wake na mzee wake alikuwa hayuko.
Hayuko. So akawa anatafuta substitute, akakutafuta wewe.
Ya mzee wake. Ukafika pale. Ukafika sasa.
hiyo wakati sasa mzee wake hayuko.
Ndio.
Na akaniambia sasa tunaweza hii shughuli. Nikamwambia ai, na ni ngumu kidogo. Sasa itakuwaje wakitupata sasa kwa pande mbaya watupata usiku hii itakuwaje?
Akakwambia kuna usafiri ya usiku.
Akaniambia hakuna usafiri ya usiku raundi, hakuna.
Rais hajafungua.
Hako amefungua.
Nikasema kai, sasa hii itakuwaje sasa? So mimi nika respond, nikakubali, nikachapa shughuli kawaida zenye nitakana.
Basi shikilia.
I hope ulichapa vizuri, ulijitolea mhanga.
Nikasema sasa hata mimi sasa basi acha tu ni relax basi ni kufanya venye nataka.
Ah, basi.
Bas, hapo katika kurelax, nataka urelax kidogo Kapele.
Very good.
Tunarudi kwako katika muda mfupi ujao.
Kapelele ni maliza.
Tunarudi na Kapele baada ya Soka Santima Extra. Relax kidogo.
Relax.
Kumbuka Kapele anafanya kazi katika nyumba ya mdosi.
Yes.
Mdosi yuko na bibi na yuko na vijana wake pale.
Yes.
Kijana wake mmoja ameoa.
Ameoa.
Okay? Lakini huyu kijana amekwenda Nairobi. So bibi yuko peke yake.
Yes, na baba yake.
Bibi mahanjam yamepanda.
Imepanda.
Kapele ameenda matanga.
Matanga.
Bibi anampigia Kapele.
Akamwambia punda imepotea.
Punda imepotea.
Kumbe bibi kufika akapata bibi anatafuta gynecologist.
Gynecologist. Tunarudi katika muda mfupi ujao.